Swaumu zetu, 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 swaumu zetu. Swaumu zetu, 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 swaumu zetu.
Yaani miguu mwenzako imeshakuwa mibovu mwanangu.
Sasa mama, mimi sifiki mbali. Si unajua umeniacha na ugeni mpya pale. Yaani kwa siku ya leo umefanya kama kuni surprise. Kwa hiyo itabidi tu nirudi nyumbani nimwahi mzee yule. Kwanza tupige pige story vizuri.
Wewe tena. Basi kwa vile umempata baba yako, mimi nitaonekana sina maana yoyote sasa hivi.
Sasa mama wewe umefanya kazi kubwa, umenilea mpaka umri huu tena mimi sikujali kwa nini mama?
Sasa mtoto wangu, kaa piga stori na baba yako usijisahau.
Ndio.
Mamako ndogo hospitalini kule Kijoli ameshajifungua. Mamako ndogo Kijoli Muna ananongwa.
Najua hilo.
Usipokuja kumuona tu itakuwa lawana. Mimi lawama sizitaki.
Haina shida basi mama, mimi ngoja ni nani. Alafu
Ndaka nishangaa, yani wewe niondoke usinigee hata usinitoe hata mlisi.
leo umefanya kazi kubwa na zawadi yako na kuandalia.
Kweli?
Nenda hospitali kwanza.
Basi zawadi kabla ya kwangu mimi umpe kwanza mkwe wangu.
Hamna shida, usijali.
Sitaki mtoto wa watu ateseke sasa ajute kuolewa na wewe.
Hamna, usijali bana.
Haya baba.
Basi sawa.
Haya.
Na ile nani utakumbuka basi utampelekea mama mdogo.
Nini?
Ule mzigo nakutumia jana.
Ah bwana, wewe utakuja kumpa mwenyewe, mimi ule nishafanya mahesabu yangu, nimeshapeleka vikoba, sina hata 100.
Basi sawa mama.
Haya.
Hiji.
Vipi?
Vipi? Hapa vipi? Umefuata nini hapa?
Ah, baba Mkojani.
Umefuata nini hapa?
Hebu kaa kwanza tuongee bwana.
Wewe tulishamalizana hapa, umefuata nini? Tulishamalizana mimi na wewe. Kila ninapoenda wewe unanifuata kwa nini?
Hebu sikia. Kaa chini tuongee mambo ya maana. Tena ni kwa faida yako. Kaa chini ndugu yangu.
Oya Sky, nijibu. Sitaki ukorofi na wewe, jibu.
Hata mimi sitaki ukorofi.
Ah. Oya wewe, komisa naongea na wewe.
Jamaa.
Ah.
Oya, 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 oya.
Oya sikia.
Oya, oya.
Haya, wewe sikia, wewe nani wewe lete mtu upanga ushahidi damu hapa. Huyu tunamkaba na mtu tunafaka kalali.
Oya, oya.
Mkaba pua.
Mzee.
Hapo wewe unakaa.
Wewe, toka.
Jamani,
Ah, tulie.
Tulia, tulia basi.
baba,
Mzee, tulia basi.
Ah, sikilia, wewe sikia.
Jamani, wewe una shida gani na mimi lakini wewe?
Yaani wewe
Mzee, tulia. Tulia basi. Haya, tulia ni basi.
baba tulia.
Haya, wewe. Tulia, haya, kakae pale. Kakae pale. Wazee mbona mnanitia aibu?
ah, huyu huku asije atapavuruga jamani, tulishakubaliana kule.
Kosa langu nini Mkojani mpaka unataka kuniua mimi?
Sasa hapo unafuata nini hapa? Kwako hapa?
Sawa, acha mimi.
Kwako?
Mzee, naomba utulie basi.
Ah, acha mimi. Hapana.
Acha aende bana, acha kujipendekeza bana.
Tulia basi mzee bana.
Baba, mimi nimechoka haya mambo yako unayofanya. Mpaka lini lakini tunakuelewesha kila siku baba usifanye hivi lakini bado uelewi. Mbona unijali mimi mwanao? Ndoa yangu ndio kwanza changa lakini unafanya mambo yako hayo.
Wewe nebu tulia, ndio wenyewe tumekulazimisha, wala ulikuwa umtaki. Sitaki tuongee mambo ya rohoni. Wewe si una bwana wako. Wewe chandi muongo. Uongo.
Uongo.
Eh? Wewe
Mzee, samahani basi. Najua unakoelekea. Naomba kitu kimoja tu. Naomba babangu tulie, tulia na wewe.
achana naye, sio unamtuliza tuliza huyo, achana naye.
Baba, haya mambo yako mimi nimeshachoka. Alafu Chandim, kwa nini umuelewishi baba wakati unakaa naye kila siku? Kazi yako ni kumwangalia na kumsupport mambo yake ya kijinga. Nimechoka mimi.
Tubu, tubu,
Wangu, naomba unipe dakika moja. Ngoja naongea na mke wangu.
Kamunira ndo kalivu toka nyumbani yako, kana kawaida kususa susa chakula, kakipenda ako mara kanaacha simu watu wamtafute, kanajitia muhimu muhimu, mara kanaingilia huko kanatokea kule, mara katishia kanataka kujiua. Ndo kalivu ako, achana nako, kasikusumbue kichwa ako, tuulize sie.
Mkojani, unachokifanya hapa unamlazimisha ng'ombe umchinje kwenye nundu, lakini unakosea, hutakula kibudu. Hii ngoma utoboi hapa. Yeah.
Na master.
Mke wangu, hakuna kitu ambacho kinaniumiza roho yangu kuona chozi lako linadondoka tena bila sababu ya msingi. Hivi ni kitu gani ambacho kinakuuliza labda?
Mume wangu, mimi najisikia vibaya. Yaani kila nikifikiria mambo ambayo anafanya baba yananiumiza.
Nisikilize mke wangu. Mimi naona kwamba ungekuwa unalia kwa mtu ambaye umjui ni sawa. Lakini hakuna kitu kipi ambacho mimi nakiona hapa kwamba labda kikufanye wewe ulie au kuharibu somo yako. Mzee ni mtu ambaye tumemzoea. Mzee kuna vitu vingine ambavyo anavifanya lazima tuvivumilie. Lakini ukiachana na hilo pia mke wangu, kwamba mimi siwezi kukuchukia wewe kwa kosa la baba yako. Siwezi kufanya maamuzi tofauti kwa kosa la baba yako au la mtu mwingine eti nikuhukumu wewe. Baba yako namjua. Kitu pekee cha kufurahia leo ni kwamba ni muda mrefu nilikuwa namtafuta sana baba. Lakini Mwenyezi Mungu ameniletea nishani yake kwenye huu mwezi mtukufu wa Ramadhani na kugundua kuwa Samofi ni baba yangu. Kwa hiyo naomba tuifanye siku ya leo iwe ni siku ya furaha kwetu, lakini isiwe siku ya huzuni kama unavyofanya wewe. Hem, kuwa na furaha. Ukiwa na furaha wewe na mimi nakuwa na furaha pia. Umeelewa mke wangu? Kwa hiyo naomba usilie, futa machozi mke wangu. Usilie. Yaani hata mke wangu ukilia hivi hata upendezei. Unasikia? Hem, nyamaza basi.
Sawa, nimekuelewa. Lakini naomba unisamehe mimi mume wangu. Mimi najua ya mambo ya baba yanakuchosha, lakini tu unashindwa kuniambia.
Hapana mke wangu. Mimi siwezi kukasirika kwa chochote kile, kwa sababu ninaishi na mtu ambaye namjua na ninajua mapungufu yake ni yapi. Lakini jambo la msingi ambalo lipo mke wangu, mimi ni mimi tu kuitisha kikao na kujitambulisha kwenye familia kuwa na mimi ni mwanafamilia. Hem, kuwa happy.
Sawa, nimekuelewa mume wangu.
Mimi napenda uwe na furaha siku zote.
Sawa, nimekuelewa.
Swaumu zetu, swaumu zetu, swaumu zetu.
Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia nishukuru tu kwa sababu ametupa uhai, tumekutana hapa kwa siku hii ya leo. Mimi nina mambo mawili. Jambo la kwanza ni kuhusu ujio wa mama yangu hapa, lakini ujio wa mama yangu umekuwa ni ujio wa baraka kwa upande wangu. Tukizingatia kwamba huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, mi naweza nikasema kwamba kwa upande wangu Mwenyezi Mungu kanitunuku yani kitu ambacho nilikuwa nakitafuta kwa muda mrefu. Sheikh Karim, mi nadhani ni muda sasa nilikwambia kwamba nilikuwa namtafuta babangu mzazi.
Yeah.
Mama yangu amekuja hapa, lakini ujio wake pia kaja na ugeni. Ugeni ambao binafsi mimi nilikuwa nautafuta muda mrefu, na mgeni sio mwingine ni babangu mzazi.
We, mashallah. Ehe.
So mwinginewe ni yule pale.
Baba,
Ndio Karimu.
ninachokisikia ni cha kweli au naota?
Bila shaka mwanangu.
Ni miaka mingi sana ilipita. Kipindi hicho cha ujanani mimi nilikuwa nacheza sana mpira. Kwa hiyo tuna fursa nyingi sana ya kusafiri kwenye mikoa. Kuna mwaka nilisafiri kwenda Bukoba nikiwa na timu ya vijana ya Yanga B. Kule ndio nilipokwenda kukutana na mama yake huyo. Mwisho wa siku niliporudi Dar es Salaam, Mungu akutia shani yake kwenye kipaji changu cha mpira. Nilipata matatizo kidogo ya kuvunjika mguu, nadhani historia nilikuhadisia kipindi cha nyuma. Lakini nakumbuka siku moja baada kama mwezi hivi, mama yake alinitumia message kwamba ana ujauzito wangu. Lakini baada ya hapo nikapotezana naye mawasiliano. Mungu ameleta shani zake. Leo wakati na pilika pilika ya kuzulazula mtaani, nikakutana na mama yake huyu. Amenikumbuka. Mimi nilikwisha msahau kabisa, kwa sababu ni miaka mingi na alikuwa bado msichana mdogo kabisa. Baada ya kunikumbuka tena kunielekeza elekeza, basi nikagundua kwamba mwanangu ni yeye huyu Kamugisha, na ndio safari ya kutoka huko kunileta nikaja paka hapa. Sio ndugu yangu. Sasa hapa kuna kitu mimi nakiona. Mungu ana shani zake. Leo hii mlikuwa mnakaa kama marafiki ambao mlikuwa mnapendana sana, lakini bila kujua kwamba nyinyi ni ndugu wa damu, ndugu ambaye mmechangia baba mmoja mama mbalimbali. Ni kweli huyu ni mdogo wako Kamugisha, kumbe ndugu yangu. Leo hii nyinyi mngefanyana ubaya, sijui ingekuwa naleta picha gani sasa hivi hapa. Mungu ameleta tena shani yake, mmekwenda kuoa nyumba moja. Si mnanielewa hapo? Mungu ameleta shani yake, mmekwenda kuoa kwa huyo baba. Sawa? Haiko sawa. Inawezekana mwenzangu ana matatizo ya afya ya akili. Okay, sasa kwamba hicho sio kikao ambacho tulichokusudia. Sasa labda nimuulize hivi.
Mimi nasema hivi, jamani, leo ni siku ya furaha, aisee, ni jambo la kushukuru mno. Na tumevunja kikao.
Hapana.
Leo ni siku ya kupokea.
Hapana, hebu tulia kwanza. Hebu tuingie sasa kwenye mada halisi. Kikao unachokitia hapa, nataka nikuulize jambo moja. Wewe ulikuwa una nia gani na mimi leo? Kwa sababu kikawaida kama ungenikuta mimi niko vizuri, nimekwisha futuru, mimi usingeweza kunipiga pamoja wewe na mwanao. Lakini nyinyi mlikuwa mnataka kuniua mimi. Wewe umenikaba, mwanao kachukua mto kaja kaniziba kwenye macho pamoja na pua, sipumui. Leo hii kweli Kamugisha usingetokea hapa, mimi niko katika hali gani?
Ujue Samofi, wewe swaumu ikikuchukua mchana ukilala unaota. Sasa maybe labda ni usingizini ulivyokuwa unaota vimekujia, unaona kama uko live. Haya, nimekufanya kitu gani mimi?
Kamugisha, wewe kwa macho yako umeshuhudia. Ulikuwa unaota na wewe?
Picha ni ile ile ambayo umetoka kuizungumzia hapa, lakini mimi naona swala lisiwe hilo. Leo ni siku ya furaha. Naona tu tuachane nayo, tusameane, maisha mengine yaendelee.
Kinachoniuma mimi, Kamugisha mwanangu, furaha yako ingedumu kama status ya kwenye simu. Sekunde 30 tu nikishapoteza uhai hapa, wewe usingenitambua tena mimi baba yako.
Status.
Hey!
Ah, zinadumu bwana. Sekunde 30 vipi? Ukiweka ni masaa 24. Ukiweka saa hizi mpaka kesho kama saa hizi. Useme sekunde 30 vipi bwana?
Alafu baba
Tulia.
mimi
Na watoto hawa wawili.
Kwani wewe huwezi kuongea mpaka ukaa unatongozwa, unaigaiga watu? Hebu nyosha hivi, yani kaa kikakamavu.
Baba mimi hapa ungenitoa kwa sababu alinilazimisha.
Wewe ulitaka kuniua.
Wewe huwezi kukaa hivi, huwezi kukaa hivi. Mpaka unajiweka hivi kama una likitambi. Mimi babako nimekaa hivi. Na wewe naye unakaa hivyo hivyo.
Hapo ungeniacha niongee.
Sikuachi, nataka ukae kwenye maadili, alafu wewe ni mnafiki.
Yaani tulivyokukuta hapa kaniambia chukua huo mto, njoo kwa juu.
Wewe acha unafiki. Wewe unaenda kuchukua panga kule. Wewe si unaenda kufuata panga wewe?
Mimi lile pale panga alikuwa ananiambia
Ah, kaa hivi basi, labda ukikaa hivi ndo kichwa chako kina kaa hivi, tulia. Kwani wewe huwezi kukaa ukiwa hivi ukaongea?
ndo akaniambia lete hapo panga.
Wewe, haya nyamaza. Okay, sawa. Sijui tunaliwekaje hili swala.
Alafu baba, mimi hapa nilikuwa naomba, hapa nilipo namuonea wivu Kamugisha kuwa mwanao. Mimi mwenyewe najuta kuwa na baba kama huyu. Natamani kuwa na baba kama wewe.
Mwanangu, hivyo havina muda kwa jiji hili la da kujitiatia shobo mpaka unamkataa babako. Ha? Urandi, yani muombe Mungu, muombe Mungu akurudishe katika imani yako.
Jamani mzee.
Aombe Mungu amrudishe katika imani yake.
Sawa.
Kinachonisikitisha, unajua sasa hivi tunachunga sana vijana wetu kama design hii, tunawachunga. Hii lazima nimchunge kijana wangu. Anaonyesha ana moyo wa tamaa. Huu mji ukiwa na tamaa kama hivyo unauponza. Utakuja kukumbuka kinywa changu.
Karimu, huu ni mwezi wa Ramadhani, mwezi wa toba, mwezi wa kusameheana sisi Waislamu.
Kabisa. Mwezi wa toba
Mimi nimemsamehe huyu.
Basi sawa, nadhani tupeane mkono wa heri kwa kusameana pia.
Tangu bwana amekusamehe bwana. Wewe mwenyewe pia una yako bwana. Mwanangu tusameheane bwana wangu. Au vipi? Mama huyo kaangalia pembeni.
Anifa, vipi, mbona umempa babako mkono shingo upande? Uko sawa?
Mimi nimekusamehe baba, umesikia?
Wewe umenisamehe? Haya mwanangu, na mimi nimekusamehe.
Hiyo mambo yenu mtaacha lini jamani? Mbona mna mambo kama watoto?
Kwani mbona wanao wakikumbatiana hakuna mtu anaotiatia neno?
Mbona mnia?
Mwache, mwache.
Mnafiki huyu.
Unafiki wake uko wapi?
Sawa.
Hawezi kunikataa mbele ya watu alafu nikae kimya tu.
Sasa mikono yako safi ya kushika jembe utamtoboa ama huyu?
Mwaruvana tulia hapa hapa na kaba maji yangu.
Tulia nini unatafuta matatizo?
Swaumu zetu, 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 swaumu zetu.
Watu wengi wanafunga lakini hawaswali.